Watching WaweruMashinani News. Ni miaka 57 imepita tangu nchi yetu ya Kenya kukombolewa kutoka kwa minyororo ya mabeberu na mababu zetu waliotutangulia. Katika kuadhimisha siku hii kubwa na ikizingatiwa leo ni Jumapili, Mheshimiwa Waweru akiandamana na mwakilishi wa mbunge wa kaunti ndogo ya Voi Bwana Kinyua bin King'ori waliweza kushiriki kwenye ibada kanisani EGE Ministries Msharinyi. Na baada ya ibada waliweza kushika mkono mchungaji Winfred wa kanisa hilo la EGE katika kukamilisha ujenzi wa nyumba yake.
Mheshimiwa Waweru, kwa majina naitwa Kinyua bin King'ori, ndio jina ambalo maarufu ambalo watu wengi hujua, lakini majina yangu ya kwenda mbinguni naitwa David. Kwa hivyo wewe ukashangaa ukisikia King'ori kutoka kule mbinguni ukashangaa niko wapi. Ukisikia jina David niko natoka ofisi ya mbunge wa Voi, mbunge wenu Mheshimiwa Johnes Mlolwa ambaye ni rafiki yenu, si mnamfahamu? Rafiki yenu wa dhati, na ni baada tu ya kupata habari kutoka kwa Mheshimiwa Waweru ambaye pia ni rafiki yetu mkubwa, ndiye alifanya tukafika hapa leo. Nafikiri mtumishi wa Mungu, unajua hii haikuwa katika mipango yetu. Juzi hapa pale katika harambee nyingine. Kwanza nataka niwapongeze sana nyinyi watu wa kanisa, kwa sababu kusema kweli hata mimi niliambiwa Jumapili. Kwa hivyo hata nyinyi mmefanya jambo la maana, jipigieni makofi. Vile vile pia mimi ninafanya kazi na ofisi ya Taifa Leo, huwa ni mwandishi pale. Kwa hivyo kuna wakati mwingi ukisoma Taifa Leo unapatanga makala yangu naandika pale, lakini wengi huniita mwanabiashara. Vile vile pia mimi ni mtetezi wa lugha ya Kiswahili, ni kiongozi wa chama cha WAKITA Kenya nzima, na mwenyekiti, na katika Taita Taveta tuna mwanachama wa Waweru kama Chairman Marungu, na ndio wa kwanza kuwa katika uongozi kupitia chama chetu cha WAKITA. Kwa hivyo naomba tuendelee kuwa na imani. Kila ulivyo wewe usijione kama una unyonge. Kila ulivyo wewe jione kama ni Mungu amekujalia kuwa katika nafasi hiyo, kiamini ya kwamba utasonga mbele. Wengi tumeanza hivyo hivyo na tuko ni kwa neema. Wewe tumekaa naye Voi. Alikuwa anataka kuwa MCA Marungu, namuuliza wewe unafanya mzaha ama unafanya nini? Tiketi ilipatikana kiajabu ajabu kimungu. Lakini leo si MCA. Sema kama miaka 10. Wataka Mungu mwingine yani. Si Mungu ndio huyo jamani. Kwa hivyo mimi nashukuru, sina muda wa kusema na nimetumwa na mheshimiwa wetu. Unajua vile mheshimiwa amesema kwamba wewe watu wote hawaruhusiwi kulingana na sheria kuchangia wafanyakazi wake na kila kitu, lakini sisi hatuchangi. Sisi tuko katika mikakati ya kuendeleza kazi ya Bwana. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema kwamba, hata sheria inasema kwamba hata kuna uchaguzi hata kesho usije kanisani kuabudu na kutoa sadaka yako. Si sawa jamani? Sisi tunategemea Mwenyezi Mungu ambao tunaabudu na ni Mungu wake wa kweli. Kwa hivyo sisi pia kutoa mchango, mheshimiwa amebeba kitia bwana, na pia mpaka tuambiwe tuangalie mchango jamani. Kwa hivyo nilikuwa na shilingi 5,000 hapa ya si mchango ni wa kanisa, nyumba ya Bwana.
Naomba kutoa hii sadaka pia kwa ujenzi wa nyumba ya mchungaji, na vile mzee amesema kwamba kuna mpangilio na mikakati mmeweka, lakini mahali Mungu atatuwezesha, wacha tuone ni wapi. Najua kwamba Mungu mwenye neema na akili ipitao akili ya mwanadamu atatuwezesha. Mchungaji,
Ametupatia 10,000.
Mheshimiwa Waweru pia aliweza kuwasihi wananchi waweze kuwapea viongozi mihula yao ya kuongoza kwa minajili ya kufanya maendeleo na kukamilisha miradi yao.
kwa neema nimemwandikia message asubuhi. Mnataka niisome? Wajua mimi, wajua natembea na nuru. Sikujua kama atatuma. Nimetumania asubuhi. Na ni vizuri niisome ili mjue viongozi wenu wanakaa namna gani. So wakati unanipa kiongozi, nikichukua simu nimwambie ndugu gavana, hapa kimeumana, anitumanie mchango. We mbunge, hapa kimeumana. Kwa sababu ulipoenda kuchaguana, kwani ulichagua MCA peke yake? Si ulichagua wote?
Sasa kama wale watu ulichagua huwezi kuwafikia, niambie niwafikie. Wakikosa kukusikia na wakose kunisikia, si tuondoe tuweke mwingine. Sijui kama tunaelewana. Na ni kila siku ninasema tunataka kiongozi, si kiongozi wa mtu binafsi ama kiongozi wa kabila fulani, bali ni kiongozi atakaohudumia watu wa Marungu wote wakiwa na usawa. Mimi kusema ukweli nilimwandikia mheshimiwa ujumbe. Nani hawezi? Pasta njoo. Njoo hapa pasta. Akanitafuta hiyo message. Nisije nikaambiwa nimeiandika hapa. Hata sitaki kujua niliandika vipi. Soma kama mbaya iwe mbaya iwe nzuri sijui.
Inasema hivi: Morning Mheshimiwa, kuna kanisa Manyatta tulikuwa tunatembelea leo, naomba angalau mpe King'ori 5,000. Leo ndio mwisho wa ahadi ya makanisa.
Saa ngapi? Hiyo message inaweza kutuambia ni saa ngapi?
Saa 5 na dakika 28.
Nimempata saa 5. Nimekuwa nikimtafuta, leo ndio nimempata saa 5 na ametumana shilingi 5,000. Kweli huyo si mwenzetu. Yaani niko tayari kunyenyekea as long watu wangu wa Marungu wasaidike. Shida ya Manyatta ni watu wa Manyatta wenyewe. Shida ya Mtaita ni Mtaita mwenyewe. Shida ya Taita Taveta ni Taita Taveta wenyewe. Shida ya Mkikuyu ni Mkikuyu mwenyewe. Hakuna mtu alitoka ng'ambo akakuja akaleta shida hapa Manyatta. Shida ya Manyatta ni watu wa Manyatta wenyewe. Miezi 3, miezi 5, mtaona wanasiasa wengi sana, na yaenda ikawa mkasahau na wale mlikuwa na wao, mkajikuta mko kwa meli nyingine, na baada ya muda kidogo ikianza kuzama, mkaanza pia kupiga nduru. Na ndiposa mchungaji akasema Yohana alitembea juu ya maji, lakini wakati imani yake iliumba kidogo, akaanza kuzama. Wapendwa, kama mwakilishi wenu nashukuru wale walinipa kura, mwendo tumepigana. Mwaka ujao tena tunaanza kuomba kura, turudi tena kwa viti. Angalieni ni akina nani waliowasaidia, walilia pamoja nanyi, ni akina gani wakati mlitaka msaada waliwasikia. Hiyo ndio maagizo na mwelekezo wangu. Na nikasema hivi, Mungu amenisaidia kwa neema. Nimefanya na serikali ya awamu ya kwanza 2013 2017, nilikuwa na governor anaitwa Murutu. Awamu ya pili 2017 2021 niko na governor anaitwa Granton Graham Samoja. Niko kwa hizo serikali mbili kwa neema. Ninajua hii serikali ni gani ilikuwa nzuri na ni gani iko mbaya. Najua. Lakini wewe kwa sababu ya kubishana na labda maoni yako tofauti, yaende ikawa tukakosa kuelewana. Lakini ni wajibu wangu kama kiongozi wenu kuwaonyesha njia ili unapopotoka usije ukanilaumu. Hiyo ndio kazi yangu tu. Nitahakikisha nimekuonyesha njia, sasa uamuzi utafanya wewe. Granton Graham Samoja ambaye ni gavana wetu, na bado nitaendelea kumpigia debe kwa awamu ya pili. Ninawaomba kwa ile maendeleo tumefanya, tuendelee kusaidiana na tuache ile akili ya kuweka kiongozi mwaka moja, tamu moja, alafu mnambandua. Hata ile miradi mingi amefanya yote inakwama, tunakuwa tunaharibu pesa ya umma zaidi. Ninawaomba Miaka 5 mumempa, mumeona. Kama kuna shida, njooni tusemezane ili tujue awamu ya pili tutasaidiana namna gani. Hiyo tu ndio nitaomba. Hakuna malaika duniani, tuna mbunge wetu, tuna gavana, tuna mbunge. Hakuna malaika. Hata Biblia inasema waliokuwa tunawafahamu malaika pia wao waliasi. Na sasa una expect mimi niko na damu na mwili huu, siwezi fanya makosa? Kwa hivyo makosa watu wanasemeheana. Kwa hivyo ikifika, Mungu akitujalia, tuwakumbuke pia mbunge wetu ambaye ni Mlolwa, pia tuweze kumsaidia pia arudi kwa kiti na ile mambo ametufanyia aweze kumaliza. Hiyo tu ndio nitawaomba.
Mwakilishi wa mbunge pia aliweza kuwaomba wananchi wasimsahau mbunge wao Mheshimiwa Mlolwa tutakapofika kwa uchaguzi mwaka ujao.
Vile Mheshimiwa Waweru amesema na amezungumza mambo mazuri zaidi. Lazima tujue kwamba huu ni wakati ambapo, na Mwenyezi Mungu anasema kabisa, wakati viongozi wazuri wako mamlakani, kila mtu anafanya nini? Atabasamu. Na wakiwa viongozi ambao ni wabaya, watu ununa. Nauliza wewe, je, nataka mwaka ujao tuwe viongozi wa aina gani? Wazuri ama wabaya? Wazuri. Kwa hivyo kama mnataka viongozi wazuri katika MCA, mnataka mwingine kuliko Waweru jamani? Kuna mwingine anataka kuliko Waweru, sio ndio sawa? Kama mnatafuta mbunge, naomba pia mwaka ujao Mungu akipenda, pia tuangalie mheshimiwa wenu, mbunge wenu, Mheshimiwa Mlolwa, kwa sababu kusema kweli anafanya kazi. Hao wengine wao wamesema gavana ni rafiki yangu, atanielezea. Kama anasema safari nzuri, mimi tutafanya kazi naye pamoja. Kwa sababu sisi ni marafiki, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi ni babangu kifupi, kwa sababu ndiye amenishika mkono na kweli amenitoa mbali. Na wao ndio wajui mahali nilipo, huyo ndiye amefanya nikawa hapa. Na kwa hivyo hii ndio mbegu ambayo tunataka kila mmoja apande katika maisha yako.
Leo pia ikiwa ni siku ya Jamhuri ama si Jamhuri, ninawaomba wapendwa, angalieni, tulitaka kujitawala kwa sababu gani? Angalieni vile tulinyanyaswa mababu zetu, tulikosa mahospitali mazuri, barabara nzuri, shule nzuri, na baada ya miaka 58 tukapata ugatuzi na tumeanza. Kwa hivyo wapendwa, tuendeleeni kushirikiana na kufanya kazi pamoja, tuone ile haki tulikuwa tunataka kutoka kwa wakoloni tumeweza kuipata na kujitawala sisi. Sitakuwa na mengi, ni kwamba Mungu amani, Mungu mwenye nguvu na upendo, ambaye ana akili nyingi kupita akili ya mwanadamu, aweze kuwatenda mema, aweze kuwakumbuka, na tunapokaribia mwaka ujao, na wasihi kwamba wacheni ndimi zetu zinene mema. Amani sana jamani.
Nikiripotia WaweruMashinani, mimi ni DJ Ital Live.
You are watching WaweruMashinani News.